Eti kuna mtu amekuja kututolea elimu ya kujitambua, lakini mwanafunzi mwenzetu amevaa uniform. Sema namtafuta simuoni, sijui yupo. Nimeambiwa hajaja lakini kumbe yupo.
Watoto mambo? Tuimbe au tusimbe? Uniform zimenipendeza, zijanipendeza? Njooni mbele. Tunaimba wote, sauti zenu. Niliye naye na kasoro ya nini nipashe viporo, uliniacha totoro. Ebana bila wanafunzi masomo kiberiti, siwezi kuyasaliti. Yesabuni miyejiki miyejiki miyejiki, bado masomo kiberiti, siwezi kuyasaliti. Yesabuni miyejiki miyejiki. Mikono juu namna hii, tunaimba wote, mikono hivi, vipepeo yeah. Tunaimba wote, masomo yakikuacha na wewe mwenyewe umeacha ndoto, si ndio? Eti ukiachwa chika, eh? Sasa masomo yasikumwage, falu falu. Vipepeo sema yeah. Ipende kesho yako. Mmeniona mwanafunzi mwenzenu, hamjaniona? Leo nimekuja na koti nne za kipepeo, lakini sitokuwa peke yangu. Sifa nne za kwanza za kipepeo tunataka tuwaeleze leo, si ndio eh? Koti ya kwanza inasema kipepeo anatakiwa kuruka juu ya vishawishi, kwa mfano lifti, zawadi na kadhalika. Dada Rose, uongo?
Ni kweli, lakini vile vile unatakiwa kuruka kwenye vile vishawishi vya magrupu, yaani marafiki wale waliokuwa wabaya wenye kukushauri kwenye kufanya mambo mabaya.
Koti ya pili inasema kipepeo lazima ayatambue malengo yake ya baadaye.
Kwa nini kipepeo unatakiwa kutambua malengo yako ya baadaye? Na kila malengo unayojiwekea yanahitaji nini? Unataka kuwa daktari, basi lazima ujue vitu gani unatakiwa kuvifanya ili baadaye uje kuwa nani? Kwa hiyo lazima sasa hivi msome kwa bidii, mruke vishawishi, mjue malengo yenu ili kipepeo baadaye uje kuwa nyuki ambao unaweza ukatengeneza mizinga.
Mti wa tatu wa kipepeo anatakiwa kuruka, anatakiwa kujua thamani yake. Koti ya nne inasema hivi, kipepeo anatakiwa kuwa msikivu kwa wazazi wake nyumbani na wakubwa kwa wote, kwa yale yote yaliyo mazuri atakayoelekezwa.
Lazima uwe msikivu ili uweze kufikia malengo yako, na usikilize kwa wakubwa, wazazi, walimu, yale mazuri wanayokuelekeza.
What is kipepeo?
Kipepeo, penda kesho yako, potezea ngono.
Piga kelele!